Katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu, mwenge huu utapokelewa wapi? Tuanzie hapo.
Asante sana. Kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru sana wananchi na watendaji wenzangu wa halmashauri ya wilaya Kasulu kwa maandalizi mazuri na makubwa kuhusiana na kupokea Mwenge wa Uhuru, ambapo kwa sisi halmashauri ya Kasulu tunategemea kupokea tarehe 19 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2024. Tumekuwa tukipita maeneo yote ambayo mwenge utapita na tumepata ushirikiano mkubwa wa viongozi na wananchi. Kwa kweli mwangwi uliopo nyuma ni kwamba wananchi wanawiwa sana kupokea mwenge wao.
Ndio.
Na hii ni kutokana na jamii ya huku, kwa kweli ni watu ambao wanapenda kujituma na kufanya kazi kama mnavyofahamu. Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru lengo lake ni kuja kuhamasisha maendeleo na wanalielewa hilo, kwa hiyo wamejibainisha kujitokeza kwa wingi, lakini pia kushiriki kwenye mbio hizo ili kuhakikisha wanautendea haki mwenge wetu wa Uhuru.
Uhuru.
Mwenge wetu kwa Kasulu mpaka hivi sasa, kama hakutakuwa kuna mabadiliko, unatarajiwa kukimbia karibia kilomita 68.4 na utapokelewa kwenye shule ya msingi Nyenge pale.
Ndio.
Kutakuwa kuna klabu ya rushwa itazinduliwa pale kwa wanafunzi wetu. Na baada ya kutoka pale tunategemea kutembelea watoto wenye mahitaji maalum. Tuna watoto kama 34 wana matatizo mbalimbali maalum.
Ndio.
Watapita pale kuwatembelea, kuangalia mahitaji yao, kuwasikiliza, lakini watatoa zawadi viongozi wa mbio za mwenge kitaifa pale kwa watoto wetu wale, yakiwepo magodoro pamoja na vitanda na vifaa vingine ambavyo ni muhimu katika maisha yao wale vijana wetu. Baada ya pale tutatembelea mradi wa maji huko kule Nyamnyusi. Baada ya mradi wa maji tutaenda kwenye hospitali yetu sasa ya halmashauri ya Kasulu, ambapo pale tuwapongeze pia tena hospitali ile wameweza na halmashauri kwa ujumla, kwa sababu ya umuhimu wa watumishi wa afya tumejenga nyumba 4 ambazo ni 3 in 1.
Ndio.
Zile nyumba sasa ni mahususi kwa ajili ya watumishi wa idara ya afya kwenye hospitali yetu ya wilaya. Na tumewiwa kujenga zile nyumba kwa sababu kuna baadhi ya matabibu, watu wa huduma za afya wanahitajika sana mara nyingi na muda mrefu kwa karibu na kituo cha afya.
Ndio.
Kwa mfano watu wa usingizi, watu wa vipimo na nini. Kwa tukaona ili wasikae mbali na maeneo ya hospitali ni vizuri wakawa na makazi yao pale mazuri kabisa, na mkipata bahati ya kutembelea mtaona, ili waweze kutoa huduma vizuri kwa nani? Kwa wananchi. Hilo ndio lilikuwa lengo. Kwa hiyo tunashukuru tumeweza kukamilisha zile nyumba na ziko vizuri, na jana wameanza kukaa pale ndani kwa ajili ya kusubiri kupokea Mwenge wa Uhuru.
Ndio.
Na baada ya ule mradi tutakwenda kuzindua barabara ile ya kutoka barabara ya kwenda Kakonko mpaka Mwanza, ikiwa inakuja kwenye jengo la halmashauri pia. Kwa baada ya ukaguzi wa ile barabara watakagua pia kituo cha polisi kama mnavyosema na mlivyoeleza mwanzo. Halmashauri ya Kasulu ni mpya, lakini inaanza kujipambanua sasa. Pamoja na kwamba tunatoa huduma kwa wananchi, lakini pia tunajenga taasisi ndani ya wilaya yetu.
Ndio.
Kwa hiyo
Kituo hicho kiko sehemu gani mheshimiwa?
kituo kiko njia panda ya kwenda jengo la halmashauri, ni pale pale maeneo ya Nyamnyusi.
Okay.
Na ni pale pale mjini, watu wanaita mjini pale.
Ni mjini pale. Kwa hiyo tumeona pia tushirikiane na watu wa jeshi la polisi wenzetu ili tujenge kituo cha polisi na mwenge utapita kuweka jiwe la msingi akijakamilika. Lengo kubwa ni kutoa huduma ya kiusalama kwenye maeneo yale.
Ndio.
Baada ya pale tutaenda Makere. Makere kule kutakuwa na kutembelea wenzetu wa TFS wana bustani pale ya miti mbalimbali. Iko species nyingi ambazo lengo la ule mradi ni kuhakikisha tunaleta miti au tunakuwa na miti ambazo ni rafiki katika kutunza vyanzo vyetu vya maji, ili kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa bora kwa mustakabali mzima wa wilaya yetu, lakini na nchi kwa ujumla. Na baada ya pale tutaenda kuzindua tena shule ya msingi kule Makere, na then baada ya pale tutaenda sasa Mvugwe ambapo kutakuwa kuna mkesha, na wakaribisha sana, karibuni sana.
Aha.
Okay, asante sana. Na katika mazungumzo.